Kaka, kama tulivyokubaliana, leo ndo siku ambayo mimi huko naingia, maana maisha kijijini nishachoka. Ulima yani eti ulime, uvune, upalilie. Ah, nikija huko mjini tu maisha mazuri, unakaa nini tu inakuwa ni fresh, ila huko kijijini mimi nishachoka kulima, afu matukio mengine ya kipumbavu. Mimi nakuja tu huko mjini kaka, ila nashukuru sana kwa kunipa nafasi mimi ya kuja huko mjini. Enjoy sana kaka bwana. Basi sawa.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam. Haya, ndio umetoka saa hizi tena?
Nataka niwahi madrasa.
Sawa, wewe chakula kiko tayari. Si ungekula kwanza?
Ni vile tu nimesahau kukwambia. Sasa hivi nimejiwekea utaratibu kila Alhamisi na Jumatatu huwa nafunga sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo naona nitafuturu kwa madrasa iko nitakuja kula hata baadaye.
Ah, sawa, Mungu akutangulie mwanangu.
Amin.
Sawa.
Nitaishi maisha haya hadi lini? Naamka asubuhi sijui riziki yangu naitoa wapi. Jamii nayo namna fulani kama imenikataa hivi. Ah! Okay. Mungu wa kwetu sote.
Ungawa mbali uliko, mwana hii salamu yo.
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين.
Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim.
Nini?
Laqad khalaqna al-insana fi ahsani.
Ongeza sauti, ongeza sauti.
Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim.
Ahsani taqwim.
Ahsani taqwim. Thumma radadnahu asfala safilin. Illa alladhina amanu wa amilu salihat falahum ajrun ghairu mamnun.
Falahum ajrun ghairu mamnun.
Falahum ajrun
Falahum ajrun ghairu mamnun.
Falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukadhibuka ba'du biddin. Alaysa Allahu biahkamil hakimin.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Alam nashrah laka sadrak.
Alam nashrah laka sadrak.
Wa wada'na anka wizrak.
Wa wada'na anka wizrak.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mwalimu, alhamdulillah. Umechelewa leo. Kama barua ya familia. Ah. Basi sawa.
Vipi begi langu sasa wewe?
Begi lako.
Begi langu hili babu.
Jamani, kuna nini hapa?
Ni mkubwa wewe, kazi yako kuniibia kila siku ni mkubwa.
Vipi sasa achia, hebu acha waza. Luka.
Ni mkubwa wewe, kazi yako kuniibia kila siku begi langu.
Anakuibia kitu gani? Hebu sikiliza.
Ukiangalia mshamba wewe. Mkubwa wewe ndio anatuibia kila siku, sisi tunahangaika.
Luka, hebu sikiliza kwanza. Sawa? Hebu nisikilize mimi. Nyinyi ni vijana wadogo sana, lakini kwa nini mnaumizana namna hii? Eh?
Ni mkubwa huyu kazoea wizi kila siku anatuibia sisi.
Sawa, nimekuelewa, lakini ndio mpasuane namna hii, kwa hiyo mnataka kuuana, si ndio? Eh? Maisha gani wewe mnayoishi jamani? Eh? Hayo ni maisha gani wewe mnataka kuuana watoto wadogo kabisa mimi? Hebu nisikilize, mimi ni mtu mzima. Naomba kwa heshima yangu. Hebu naomba haya mambo myamalize. Twende nyumbani, sawa?
Babu, angalia mwanangu, kuja kukuua sisi mwanangu.
Jamani.
Tunaendelea na mafundisho ya swala, lakini kabla hatujaendelea, hebu tusikilize kwanza kisa kimoja chenye mazingatio. Siku moja watu wakiwa na swali msikitini, jamaa mmoja alikuwa amechelewa. Alikuwa amechelewa kwa swala la rakaa moja, maanake wenzake walimzidi. Sasa mpaka swala inaisha, ikawa wenzake wamemaliza rakaa nne, lakini yeye ameswali rakaa tatu. Ikawa na yeye vile vile amejalia kuwa tayari amemaliza na hana mpango wa kuendelea kumaliza swala yake. Lakini sasa ikawa kijana mmoja aliona ile hali, kwa maana alimshuhudia akiwa amechelewa na ameswali rakaa tatu, amemaliza pamoja na wengine. Ikabidi amwendee kwa siri kabisa na amuulize, vipi, umeona hajamaliza swala yake? Basi alichojibu anasemaje? Anasema bora mimi nimeswali rakaa tatu, lakini kuna wenzangu huko nje hajaswali hata rakaa moja.
Angalia mdogo wangu atakuja kukuua wenzio. Sio kila siku natuibia, sisi tunahangaika mwanangu vipi?
Sikiliza, sikiliza Luka, nisikilize mimi.
Mkubwa wewe mwizi.
Ndio, nimesha kuelewa, lakini kwa heshima yangu naomba tu haya mambo tukayamalize. Jamani, mtauana, ona tena watu sasa, ona. Mtauana namna hii jamani, eh?
Shamba. Babu vipi wewe?
Hebu tuondoke bwana. Haya matatizo Twende, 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 twende.
Wewe umenipotea, nitakutafuta.
Shapata matatizo tena jamani, ni watoto nyie mtauana jamani.